Watesi kuteseka na performance yake. Tukamwambia Kibabage, nenda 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 kawaoneshe who are you. Na hawa ndio ambao walitukana wakati tunamchukua Nickson Kibabage, na hawa ndio ambao walidhihaki wakati tunamchukua Nickson Kibabage. Tukamwambia wewe usijibu, nenda kaoneshe through your legs, na amefanya hiyo kazi kwa ubora wa hali ya juu. Sasa ameonyesha ubora kutoka Januari mpaka tu Machi hii, watu wameshindwa kuvumilia, watu wameanza kulalamika, kwetu alikuwa sijui afanyaje kwetu. Mchezaji ili aweze kucheza vizuri kuna vitu vingi nyuma yake. Kuna mshahara mzuri, kuna marupurupu, kuna posho, mchezaji anaishi wapi, mchezaji anaishi vipi na wenzie, mambo yako mengi. Comfortability yake ya kufanya kazi inamfanya aweze kucheza vizuri. Kibabage anaishi Mbezi Beach hivi sasa, Ushuani.
Shuani huo.
Unataka asicheze vizuri? Mshahara wake ni mzuri, maisha yake yamenyoka, anaiona kesho yake ikiwa nzuri, unataka asijitutumue? Kwa hiyo usilaumu kwamba kwenu alikuwa afanye 1 2 3, kwenu alikuwa apati 1 2 3, ndio maana alikuwa afanye haya madude. Na ukitaka kuamini hilo, waangalie wote ambao wamewachukua kutoka kwetu, bado vile vile wakienda kwao hawafanyi hicho ambacho wanatamani wafanye. Kwa hiyo it's not about ubora tu wa mtu.